Tunafungua kwa salamu. Mkono wako wa kulia weka katika kifua chako, nifuatishe nitakayoyasema. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Baada ya kusema hayo, sasa tunaanza kipindi chetu rasmi. Naanzaje kufanya biashara? Ni swali ambalo watu wengi huwa wanaliuliza na linakuwa ni swali ambalo lina tungo tata. Yaani mtu kujua anaanzaje kuifanya biashara inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Sasa kwa urahisi tu, naanzaje kufanya biashara? Kwa urahisi tunakwenda hivi. Ijue biashara vizuri, zijue nguzo za biashara ni zipi. Kisha jua wewe unapaswa kuwa nani ili biashara hiyo iweze kufanyika. Kampuni yetu ya Bright Future, yani BF Suma, imetengeneza mfumo ambao utakaowasaidia watu kuweza kumiliki biashara kwa namna rahisi kabisa. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wewe unatakiwa ujue mfumo wa biashara. Mfumo wetu wa biashara unafanyaje kazi? Usipojua mfumo wetu wa biashara unavyofanya kazi, ni ngumu sana wewe kuweza kuifanya biashara hii kwa mafanikio. Sawa? Kwa hiyo tofauti na biashara zingine, mtu anahitajika tu awe na mtaji, anahitajika awe na fremu. Baada ya kuwa na fremu anahitajika tu awe na bidhaa, basi anafanya. Lakini biashara yetu sisi na kampuni hii ya Bright Future BF Suma sio tu kuwa na mtaji, kuwa na eneo na kuwa na bidhaa. Unatakiwa uweze kuijua biashara kwa umakini kabisa ndio uweze kuifanya. Kwa hiyo hizi ni nguzo za msingi ambazo sisi kampuni yetu inatulazimisha tukiwa kama distributor tuwe nazo ili tuweze kuifanya biashara kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni hii hapa. Nitenge muda wa kujifunza. Ikiwa wewe unataka kupata mafanikio katika platform hii ya biashara ambayo itakayokupa uhuru wa kifedha. Tukisema uhuru wa kifedha maana yake nini? Maana yake ni mfumo ambao utakufanya uweze kujitegemea katika kuwa na kipato. Sawa? Na uhuru wa kifedha haupatikani tu kwa kupata pesa ya kula. Uhuru wa kifedha unapatikana kwa kupata pesa ambayo itakwenda zaidi ya kula. Yaani hatujaja duniani kuishi kwa pesa ya kuvaa, kununua pochi, kununua suruali, kiatu na kula. Hatujaja kwa shughuli hiyo. Kuna mengi ambayo tunapaswa kuyatimiza katika dunia hii ambapo ndo sababu ya sisi kuwepo katika hii dunia. Kwa hiyo wewe ambaye unajiuliza unaanza vipi biashara? Nguzo ya kwanza, jitengee muda wa kujifunza. Hakuna kitu kitakachokufanya uweze kuwa na maendeleo ya biashara hii kama hautakuwa na muda wa kujifunza. Namba mbili, niwe tayari kujifunza. Muda ushauweka, lakini uwe tayari kufundishika. Unlearning. Moja kati ya kitu kigumu zaidi katika kufanya biashara yetu sisi ya kampuni ya BF Suma ni kwamba mtu kuwa na tabia ya kuweza kufundishika. Watu wengi sana changamoto walokopo nayo ni kwamba hawafundishiki, lakini kinyume chake wanaitaka pesa. Sasa wewe unaipataje pesa kama hautaki kufundishika? Changamoto inakuja hapo, unakuta mtu anashindwa kuyapata maendeleo ya kifedha kwa sababu tu hafundishiki. Lakini nguzo ya tatu, niwe na discipline. Discipline ni nini? Discipline ni nidhamu ambayo itakayokufanya wewe uweze kuyatengeneza maendeleo yako huku ukiwa na uimara wa kufanya vile unavyotakiwa kuvifanya bila ya kuchoka. Hiyo ndio maana ya neno nini? Discipline. Kwa hiyo usipokuwa na discipline ni changamoto sana wewe kuweza kufanikiwa katika hii biashara. Ndio maana wataalamu wanasema hivi, if you are not disciplined, life will discipline you. Ukiwa hauna nidhamu, maisha yatakupa nidhamu wewe. Sawa? Tunatoka hapo tunakwenda katika nguzo ya nne, inasema hivi, niwe mdadisi. Ni lazima uweze kuwa mdadisi. Wewe ni mtu ambaye unataka kujifunza, unataka kujiuliza. Kuna nini humo? Nafanyaje? Najijengaje kuwa bora? Lazima usumbue sumbue kutaka kujifunza. Ukishindwa kusumbua sumbua kutaka kujifunza, technically maana yake kuna kitu ambacho kitatokea kwako. Hautakuwa unaelewa kwa sababu hautakuwa na maswali ya udadisi. Sawa.
Baada ya kumaliza hapo, hizi ndio nguzo nne ambazo biashara hii zinakutaka uwe nazo. Nitakuja kukufundisha kitu kinachoitwa system. Biashara yetu ni sawasawa na treni inayopita kwenye reli. Ikiwa treni ile inayopita kwenye reli haitapita kwenye njia yake, kitakachotokea ni kwamba treni itatoka nje ya reli. Sasa wewe unayetaka kuifanya biashara hii lazima ujifunze hii system yake. System namba 1 ni learning. Kuna msimu ambao wewe utatumia muda kwa ajili ya kusoma tu, na huu ni msimu ambayo wengi sana huwa wanakuwa wanaacha kutokana na kuona hamna matokeo wanayoona. Kumbe ilipaswa ajifunze kwanza, alafu aweze kufanya katika weledi. Lakini system namba 2 ni trying. Trying maana yake nini? Trying maana yake ni msimu ambao wewe unapita katika kujaribu jaribu. Unajaribu jaribu, haya mambo yanaenda, inakuwaje kwaje hapa? Hiyo sasa ndio inaitwa nini? Trying. Lakini msimu namba 3 ambao lazima utaupita, huu unaitwa msimu wa doing, msimu wa kufanya. Baada ya kuijua hii mifumo mitatu ambayo ndio system ya biashara, learning, trying and doing. Kusoma, kujifunza pamoja na kufanya. Kwa hiyo ukishajua learning umejifunza, trying umejaribu, doing umeanza kufanya. Kitaalamu tayari wewe tayari umeshaipata system ya biashara ambayo itakufanya uweze kuifanya biashara hiyo kwa umakini. Sasa katika kila sehemu kuna nguzo zake. Lakini hapa tunaongea kama vile tunapeana highlight ya juu kwamba hiki kitu unachokifanya kinatakiwa uwe na misingi gani ili uweze kukifanya. Yeah. Kwa hiyo baada ya kujua hivi sasa ndio tunakwenda naanza vipi kwa mtaji. Biashara yetu tofauti yake ni kwamba unaweza ukaianza katika namna kubwa za aina tatu. Unaweza ukaianza biashara ukiwa mtaji unao, unaweza ukaianza biashara ukiwa mtaji huna, na unaweza ukaianza biashara pia ukiwa vyote viwili huna. Hapo nitakuchanganya kidogo. Unaanza vipi biashara ukiwa na mtaji? Tunaanza kwa mtaji wa kuanzia 185,000. Hiyo ni package ya kwanza. Lakini tuna package ya pili ya 500,000. Tuna package ya tatu ya 800,000 na tuna package ya nne ya milioni na. Inategemea wewe unataka uanze katika ngazi gani. Unataka kuanza katika ngazi ya daraja la pili, wewe unalipwa 5%. Unataka kuanza katika daraja la tatu, wewe unalipwa 9%. Unataka kuanza katika daraja la nne, wewe unalipwa 13%. Au unataka kuanza daraja la tano ulipwa 17%, au daraja la sita ili ulipwe 22%. Unaweza ukaamua pia daraja la saba ukalipwa 28%. Hizo ndio zitakupa wewe entry package ya kuona nianze na kianzio cha shilingi ngapi na ifanya vipi biashara nikiwa sina mtaji. Unaweza ukapewa masomo na mifumo yote kama mtu ambaye ameshaanza biashara, ukaonyeshwa changamoto zinatatuliwaje, wateja unawapataje, na wewe unatoa hudumaje. Hapa una uwezo wa kupata wewe mtaji wa kuanza biashara bila kuwa na mtaji. Lakini kuna njia ya kutumia sponsor. Wako watu wewe wanakufahamu na wanakusapoti. Hao watu wana uwezo wa kukupa wewe mtaji kwa jinsi utakavyowaambia, jamani, na jambo nataka kulifanya la biashara, lakini nimepungukiwa shilingi 50,000, huyu nimepungukiwa 30,000, huyu nimepungukiwa 40,000. Mwisho wa siku unajikuta umepata mtaji wa kuanza biashara. Lakini kuna ambaye anaweza kuanza biashara ambaye hana vyote. Maanake ni yule mtu ambaye pengine tu hataki. Bane, wewe hutaki sawa. Lakini kuna access ya watu ambao wapo na uhitaji. Naomba unipe access ya watu hao ili wao waweze kufanya badala yako. Kwa hiyo wewe tayari utakuwa umepata access kwa mtu ambaye alikuwa hahitaji kuifanya hiyo biashara, lakini amekupa watu ambao wanaweza kuifanya biashara. Kwa hiyo ndio mfumo katika ngazi ya mtaji jinsi tunavyoweza kuifanya biashara. Lakini kuna kitu sasa nitakwambia hapa. Baada ya kujua mfumo wa biashara unatakaje, wewe unatakiwa uweje na unaanzaje kwa gharama zipi na unazipata vipi hizo gharama ili uweze kuanza. Leo nitakupitisha kidogo sana kwenye cash flow quadrant. Huu ni mstari ambao unagawanyisha maeneo makubwa ya aina mbili tofauti, eneo la kushoto na eneo la kulia. Eneo la mtu ambaye ameajiriwa, eneo la mtu ambaye amejiajiri binafsi, eneo la mtu ambaye anamiliki biashara na eneo la mtu ambaye huyo ni mwekezaji. Zipo nguzo ambazo zitakufanya wewe uweze kuingia katika ulimwengu wa mafanikio endapo utaijua vizuri hii cash flow quadrant. Maana yake nini? Cash flow quadrant will help you to unchain the slavery mindset. Kujua matabaka ya maeneo haya mawili itakufanya uweze kuondoa dhana na fikra za kimaskini. Watu wanafikiri umaskini ni kutokuwa na pesa. Hapana. Umaskini ni mtu kutokuwa na fikra yakinifu zinazoweza kutambua mambo. Kwa hiyo kikomo cha kufikiria ndio umaskini wa mtu ulipo. Ukiweza kuextend fikra zako, tayari wewe unaondoka katika kundi la nini? La umaskini. Kipengele A kinasema hivi katika kujifunza cash flow quadrant. Take advice and not orders. To be a good active person, inabidi uwe ni mtu ambaye uko active, ambaye unajitambua. Maana yake unatakiwa uwe unachukua ushauri na sio amri. Kwa hiyo lazima ujue kujitambua kuna faida gani katika kuyafanya maisha yako na kuifanya hii biashara. Lakini listen to understand. Napokuelewesha jinsi gani ya kuwa na nguzo zinazokustahiki uifanye na misingi ya biashara, na wewe unaweza kuanza vipi, weka sehemu yako ya kifikra kwa kuweza kunielewa, understanding. Unaelewana? Oh, listen to understanding. Nisikilize kwa ajili tu ya kunielewa. Usilazimishe akili yako ichukue maamuzi zaidi ya hapo. Nisikilize tu kwa ajili ya kunielewa. Lakini namba tatu inasema hivi, make sure the decision you make is the product of your own mind. Umesikiliza mfumo, umesikiliza uchaguzi ulivyo, usianze kusikiliza watu wa pembeni wanaongea nini. Fanya maamuzi kulingana na fikra zako na ushauri na mafunzo utakayokuwa umepewa kutoka hapa katika session ili uweze kuianza biashara. Kipengele hichi kinafunga take advice and not orders. Pokea ushauri na sio amri. Kwa hiyo mwisho wa siku maamuzi utakayoyatoa make sure yanatoka katika product ya wewe ulichokiamua, yaani ni matokeo na zao la ulichokiamua. Kuna namna watu wanapewa mifumo, wanapewa misingi na wanapewa mbinu za kuianza biashara kwa namna rahisi sana, lakini wanaenda kuchanganya maji. Mtu anatoka hapa anaenda kupata ushauri kwa mtu ambaye hata hajui nini kinachofanywa katika biashara ya network marketing na katika kampuni yetu ya Bright Future ya BF Suma. Sikiliza kwa waliofanikiwa na wanaojua nini wanachokifanya. Hapo utakuwa umepata advice and not orders. Kipengele B kinasema why rich remain rich and poor remain poor. Katika cash flow quadrant tunapata mafunzo kwa nini maskini anaendelea kuwa maskini na kwa nini tajiri ataendelea kuwa tajiri. Kwa nini anayemiliki mfumo wa biashara wa kampuni ya BF Suma ataendelea kuwa tajiri na kwa nini mtu ambaye hamiliki mfumo huu ataendelea kuwa maskini. Si kwa ubaya tu, ni katika namna ya kueleweshana. Iko hivi. Who is rich? Wewe unafikiri nani ni tajiri? Rich is a person whose idea flows. Tajiri ni mtu ambaye fikra zake zinaweza kutiririka, fikra zake zinaweza kununurika. Unapokuwa katika kampuni ya BF Suma, kulingana na incentive zake zilivyo, kushinda safari, kushinda gari, growth incentive, retail bonus, monthly bonus, villa fund. Unaona hivyo vitu vinavyotajwa, kila ninavyovitaja vinakulazimisha wewe akili yako itiririshe maarifa, inatiririsha. Yaani unafikiria inakuwaje hiyo nyumba, inakuwaje hiyo bonus, inakuwaje hiyo retail, inakuwaje, unaziona hizo. Tajiri ni mtu ambaye akili yake inatiririka katika kufikiria vitu, na huyo ndio tajiri. Lakini who is poor? Poor is a person whose idea is blocked. Maskini ni mtu ambaye fikra zake zimefungwa, afikirii zaidi ya hapo, yani kapigwa giza, haoni nyuma ya kile kinachoendelea. Kwa hiyo kwa nini maskini anaendelea kuwa maskini na tajiri ataendelea kuwa tajiri? Tajiri ataendelea kuwa tajiri na hasa anapomiliki mfumo kama huu wa network marketing wa kampuni ya BF Suma, kwa sababu kuna mtiririko wa flow za idea ambazo zinaendelea kuwepo, na mtiririko huu sasa unatokana na mnunuriko wa mtu kuweza kudurufu katika kuwaunga watu wengi katika mfumo ambao watadurufu kufanya jambo fulani litakalotengeneza maendeleo katika mfumo huu watakaotengeneza. Lakini katika mazingira ya kawaida, mtu ambaye hana idea hii, hajapewa presentation ya biashara hii, yeye kafungwa katika huo upande wa taarifa. Ina maana kama anafanya kazi, ni yeye anafanya kazi ndani ya mwaka mmoja anateseka kwa masaa 12 maskini. Ratiba yake ni mbili tu, ni kuamka kazini kurudi nyumbani, kuamka kazini kurudi nyumbani. Lakini katika kampuni ya Bright Future BF Suma, mwaka wa kwanza wa biashara unaweza ukawa na distributor wenzio mnaoshirikiana kutengeneza mfumo 35 mpaka 40 mpaka 50 mpaka 100. Kwa hiyo badala ya mtu mmoja kuna kundi la watu 100 ambao unafanya nao kazi ndani ya mwaka huu, mwaka mmoja. Unaelewana hapo? Kwa hiyo utaona kwa nini maskini anaendelea kuwa maskini, kwa sababu hana mfumo. Tajiri kwa nini ataendelea kuwa tajiri? Kwa sababu ana mfumo. Na hii inaitwa using other people's time and other people's money. Tunatumia mfumo ambao tutasaidiana kwa watu wengine kutumia muda na kutumia pesa za watu wengine.
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakuwa ni tajiri. Tajiri ni mtu anayeweza kuishi masaa mengi zaidi kuliko mtu wa kawaida, na hii kitaalamu inaitwa lifetime through timeline, kuyaona maisha yanayokuja katika muda wa wakati uliopo kabla muda wa wakati huo haujafika. Kwa hiyo kuna watu mwaka huu 2024 wanaishi mwaka 2034, alafu kuna watu katika mwaka huu wa mwaka 2024 wao wanaishi katika mwaka 2014, wako nyuma miaka 10. Yote yanawezekana. Sehemu namba 3 inasema hivi, take place in growth market faster. Chukua nafasi katika soko linalokuwa kwa haraka. Kuna watu wengi hawataki kuchukua nafasi katika soko linalokuwa kwa haraka. Unajua nini madhara yake? Mabadiliko yanapopita hayaangalii wewe umeingia au hujaingia, ila aliyeingia anapata advantage zaidi kwa sababu tayari amekuwa amejiposition katika nafasi. Kuna muda kiongozi huwa anasema, Dr. Ibrahim huwa anasemaga hivi, wewe ingia katika mfumo kwanza, alafu shikilia tu mifuko yako, wacha watu wanaokuja nyuma huko wakuingize katika hilo gari. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unapoona soko tayari linaanza kukua, chukua nafasi yako haraka. Kuna muda maamuzi tutakayokuwa umeyafanya yatakufanya uweze kunufaika katika wakati unaokuja. Maamuzi tu. Kwa hiyo kuchelewa kuchukua hayo maamuzi katika soko linalokuwa, maana yake ndiyo madhara yenyewe utakayoenda kuyapata katika wakati unaokuwa. Lakini kipengele D kinasema hivi. Hapa tuko katika cash flow quadrant. Namna gani ya kubadilisha ile mitazamo uone jinsi gani ya kuunchain slavery mind, kuondoa pingu za kimaskini katika kufikiria. Inasema hivi, it is better to never compare to never disappear. Ni bora kuto kujifananisha usije ukapotea kwenye mchezo. Kuna watu wengi ambao wao wamejaribu kujifananisha na watu fulani alafu mwisho wa siku wakapotea. Hata wewe pia usijifananishe na yule aliyekuwa jana katika sehemu nyingine, bali jifananishe na wewe ulivyokuwa jana sehemu nyingine. Jana mimi nilikuwaje na leo nakuwaje, na kesho nafanya nini, kitu gani bora kuweza kuwa hivyo ninavyotarajia. Kwa hiyo lazima mtu aweze kuweka tajamala ya makusudi kabisa ili ku unchain slavery mind, kuondoa pingu za fikra za kimaskini. Usipoweza kuondoa pingu na fikra za kimaskini, hata kupokea mifumo kama hii na biashara kama hii ya kitajiri ya kampuni ya Bright Future BF Suma, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuyapata maendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa nitaongezea kitu kimoja cha mwisho na nitamkaribisha kiongozi. Inasema hivi, biashara hii ina faida gani zaidi ya hizo ambazo tumezitaja? Faida ya kwanza ni retail margin, ni mtu kupata faida za rejareja. Kampuni inakupa asilimia punguzo ya bidhaa zote. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kutengeneza faida ya asilimia 20 kutoka katika zile bidhaa ambazo zinauzwa na kampuni, lakini unaweza kupanga wewe market price kulingana na huduma utakayoitoa. Namba mbili ni monthly bonus. Kampuni inakupa monthly bonus, na bonus hii inagawanyika sehemu kubwa za aina mbili, lakini ya kwanza ni direct bonus, faida yako wewe kwa kutengeneza wewe pointi zako kwa kuuza product, na faida ya pili ni timu ambayo uko nayo itakavyotengeneza nini mauzo au itakavyotengeneza points katika hizo product ambazo zimeuzwa. Kwa hiyo kuna monthly bonus ambayo ni direct and indirect, na hii direct ni ya kwako na indirect ni ya timu ambayo umeijenga. Lakini faida ya tatu, kampuni inakupa nafasi ya wewe kuweza kupata growth incentive. Kama nilivyosema, katika biashara ya kawaida au katika kuajiriwa, mtu mmoja anafanya kazi masaa 10, lakini katika platform ya network marketing kupitia kampuni yetu ya BF Suma, mtu mmoja ana uwezo wa kusponsor watu 30, watu 40 mpaka watu 50 ndani ya mwaka mmoja tu wa biashara. Na hayo ni maendeleo makubwa sana ya kifedha. Eneo la tatu ni mtu kuweza kushinda safari. Mimi hapa mojawapo nilishinda safari ya Mikumi mwaka jana, nilienda siku 3 pale nikakaa katika Tanswiss Hotel, hotel yenye nyota zake, nikaenjoy siku zangu 3, nikaenda Udzungwa Falls, nikaenda nikashangaa maeneo tofauti, nikamuona simba mnyama live na vitu vingine vingi ambavyo nilivifurahia. Lakini masiku machache tu yaliyopita, viongozi wetu walipata nafasi ya kwenda Marekani, kwenda Los Angeles watatu, na wengine wamekwenda Malaysia. Na zidi pungua, mwezi wa 10 huu kuna watu ambao watakaoenda Dubai zaidi ya watu 40. Haya yote ni mafanikio. Lakini faida nyingine ya tano ni kushinda gari. Kampuni inajua wewe una ndoto ya kumiliki usafiri ambao utakupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo kuna vigezo vimewekwa pale, ukiweza kuvifuzu kupitia mfumo huu huu unashinda gari ambayo inaanza katika kiwango cha dola 12,000 za Kimarekani na 500. Kwa hiyo na mwezi wa 12 kuna car award. Kuna watu ambao na viongozi ambao wameshashinda magari na magari 7 9 hivi wataenda kupewa. Hizi zote ni incentives ambazo kampuni imekuandalia, lakini kubwa kuliko yote ni Villa Fund ambayo hii ni nyumba mtu anayoshinda kwa kutimiza vigezo vya kampuni kuanzia miaka 5. Akiweza kuvitimiza vigezo hivyo anavipata. Na kwa Tanzania tunashukuru Mungu, kiongozi wetu Dr. Ibrahim Chenza ameshinda nyumba hiyo na akapewa cheki yake yenye thamani ya milioni 560. Haya ni mambo yote ambayo yameandaliwa na kampuni ili ufurahie. Kwa nini uteseke ndugu yangu? Why? Kwa nini unalalamika unasema hauna pesa? Ni kwa sababu haukushirikishwa kwenye fursa. Fursa ndio hii sasa tunakushirikisha, lakini tunakufundisha kabla ya kukushirikisha ili uweze kupata kujua pa kuanzia, natakiwa nianzie wapi. Baada ya kusema hayo, sasa napenda nimkaribishe kiongozi Dr. Ibrahim Chenza ili aweze kutupa na yeye mafunzo mawili matatu katika kile ambacho tumejifunza katika siku ya leo, na hii itakuwa ni mwendelezo pale ambapo tutapata nafasi ya kuweza kujumuika naye, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nafasi yake tutakuwa naye. Yes, karibu sana kiongozi Dr. Ibrahim, karibu sana.
Jamani, habari gani? Hope mko poa, mnaendelea vizuri. Mimi
Salama kabisa.
masaa yangu sasa hivi ni saa 7:30. Nilikuwa nataka nikazurule, lakini kwa sababu yenu nikasema ngoja nitulie kwanza, baada ya semina hii kuisha niende nikapande chopa huko nikazurule huko duniani huko. Kwa hiyo nafikiri mko poa. Sasa mambo ni matatu tu duniani hapa. Lazima kwanza ujue unataka nini kwenye maisha yako, na kile unachotaka kinaamua unatakiwa ufanye nini. Watu wengi leo wamejikuta sehemu wasiotakiwa kuwa ni kwa sababu wakati fulani hawajui wanachokitaka ni nini. Sasa shida sio nini unafanya, shida wewe unataka nini kwenye maisha yako. Kama unahitaji baiskeli, baiskeli ni shilingi 100,000. Sasa kama shilingi 100,000 kwako ni big deal, utagundua kwamba huhitaji kujitesa leo kufanya kazi sana, ujitese sana ili ukanunue baiskeli, kwa sababu malengo yako ni madogo. Na kama malengo yako wewe ni kuishi maisha ya nyota 5 au nyota 7, utagundua kwamba sio kila kitu kinaweza ikakupatia lifestyle ya nyota 7 au nyota 5. Ninapozungumzia lifestyle ya nyota 7 au nyota 5, nazungumzia mtu ambaye kipato chake ni zaidi ya milioni 800 mpaka bilioni 2 kwa mwaka. Sasa kwa kawaida kibongobongo huwa tunapiga mahesabu kwa mwezi, lakini huwa hatupigi mahesabu kwa mwaka. Lakini duniani kote wanapiga mahesabu kwa mwaka. Hivi wewe kipato chako ni shilingi ngapi kwa mwaka? Kwa hiyo mtu yote asiyetengeneza kati ya milioni 600 mpaka bilioni 2, maana yake haingii kwenye nyota 5 mpaka nyota 7. Ila mtu anayeingia kwenye nyota za chini ni yule mtu ambaye anaingia kwenye nyota 4, ni mtu aliyetengeneza kuanzia milioni 7, 12, 9, 17, 20, wote wanaingia kwenye nyota zile za chini. Sasa utakuja kuangalia maisha yako wewe yanahitaji shilingi ngapi ili uweze kusurvive maisha yako yote yaweze kukaa vizuri. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa unahitaji ufanye uchambuzi sahihi. Sio kila kitu ambacho unaweza ukaenda kufanya kikakupatia maisha mazuri. Lakini hapo unahitaji ufanye uchaguzi. Mimi mwaka 2015 nilipolijua hili kwamba maisha yanategemeana na uchaguzi ambao ninaufanya, nilifanya uchaguzi wangu mapema sana. Nilichagua nini natakiwa nifanye, na kwa sababu nilichagua nini natakiwa nifanye, nilichagua network marketing kuwa biashara ambayo nakwenda kuifanya, na nilikuwa na sababu zangu kadhaa ambazo zilisababisha nichague network marketing. Cha kwanza, ninatumia mtaji mdogo kuweza kupata kipato kikubwa. Lakini sababu ya pili ni kwamba mbali na kwamba ninatumia mtaji mdogo, pia nina uwezo wa kumiliki biashara kubwa, kitu ambacho kwa kawaida hakiwi kirahisi kuweza kufanyika na kila mtu. Kwa hiyo nikachagua kufanya hii biashara, lakini pia nikaichagua kwa sababu mtaji wake ulikuwa mdogo, niliweza kuweza kuanza biashara immediate. Lakini jambo la tatu, nilifanya hii biashara kwa sababu unapata urahisi wa kupata mentorship. Yaani unapata direct mentorship kutoka kwa watu ambao tayari wameshafanya na wameshafanikiwa kwenye hilo jambo ambalo wewe unakwenda kulifanya. Kwa hiyo itakupatia urahisi wa wewe kuweza kujifunza kutokana na makosa yao, kwa sababu kuna msemo unasema kujifunza kutokana na makosa yako Yaani kujifunza kutokana na yale uliyoyafanya, tunasema huo ni uelewa, lakini kujifunza kutokana na makosa ya watu wengine, hiyo ni hekima. Kwa hiyo unapata hekima za wale watu wengine ambao tayari wameshafanya jambo na wameshapata uzoefu, maana yake hautarudia makosa ambayo wao waliyafanya, maana yake njia yako itakuwa ni rahisi. Lakini jambo lingine ni kupata exposure. Exposure ndio inayosababisha dunia leo iwe tofauti. Mfano mimi sasa hivi niko Marekani. Kilichonibakisha Marekani huku ni kwamba ninatafuta ndege ya kwangu binafsi ya kutembelea. Nisingeweza kuwa na mawazo haya kama ningekuwa ni mtu ambaye sina exposure. Maana yake kwa sababu ya exposure nilionayo leo inanipatia kuona kwamba it's possible. Yaani si lazima maisha haya tuishi tukiendesha magari tu. Kwa nini huko juu haturuki? Mbona anga liko wazi linamruhusu kila mtu aweze kuruka? Maana yake kumbe hata mimi inawezekana nikaruka na ikawa kawaida tu, ila kwa sababu watu hawaelewi wanachukulia vitu vikubwa havieleweki. Kwa hiyo wakati fulani sio big deal kwamba lazima iwe sijui mambo makubwa yafanyike na watu wengine. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye naweza nikafanya hayo mambo makubwa na yakatokea, lakini yote ni kwa sababu ya exposure. Lakini pia uhuru wa kipato. Uhuru wa kipato ni pale unapokuwa na uwezo wa kupata pesa ambayo inaweza kukusaidia kufanya vitu vingine. Mfano, mimi muda si mrefu nitaondoka hapa, nitaenda na kodi ya helicopter, naenda kuzurura, napata experience. Yani hivi kwamba okay fine, wewe unaujua mji wa New York, maybe unaujua kwa kuangalia kwenye movie. Mimi naenda kuzurura, yani na kodi chopa, naruka juu, naenda kuangalia inakuwaje. Yani unafanana vipi yani. Hiyo ni exposure. Maana yake baada ya kupata pesa ninaweza kuwa na pesa ambayo naweza nikafanya jambo fulani na likaja. Sasa ukiangalia maisha haya hayajaandikiwa tu, hakuna fomu ambayo tunajaza tunapozaliwa kwamba mimi niishi maisha magumu afu wengine ndo wanajaza fomu waishi maisha mazuri. Hapana, yote yanakuja kuamuliwa na maamuzi ambayo tunayafanya. Kwa hiyo maamuzi ambayo tunayafanya ndiyo yanayo determine. Lakini maamuzi tu ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kulipa gharama. Kwamba kufanya maamuzi peke yake hakutoshi. Unaweza ukaamua kwamba mimi nataka nini nifanikiwe. Haitoshi kufanya ufanikiwe. Hayo ni maamuzi umefanya. Lakini pia unatakiwa ufanye sasa mchakato ili uweze kuendana na haya maamuzi. Lazima ujifunze kitu unachotakiwa kufanya, lazima ukianze kukifanya, na utakapokifanya kwa muda fulani kitakupatia matokeo. Haimaanishi kwamba lazima ufanye jambo ndani ya siku moja. Hapana, mimi huwa nachukulia mafanikio kama mfano wa mti wa mparachichi. Achana na maparachichi haya ya kisasa haya. Haya maparachichi ya kisasa ndio yanayotuharibia maisha. Nazungumzia maparachichi yale ya zamani. Parachichi ulikuwa ukilipanda zamani, linakaa ndani, linaoza kwanza lile nani mbegu yake ile, alafu mche unatokea. Lakini hauwezi ukavuna ndani ya mwaka huo huo. Mwaka wa pili utaendelea kulimwagilia, utaendelea kuliwekea mbolea. Mwaka wa tatu utaendelea kulimwagilia, halizai bado. Mwaka wa nne halizai. Mwaka wa tano utaanza kuona matunda yanatokea, maua yale. Maua yatakapotokea ndipo yale maua yataangusha, afu baadaye vitatokea vivimbo, ndipo maparachichi yatatokea. Lakini matunda ya mwaka wa kwanza, ya mwaka wa tatu ambao ndo mwaka wa kwanza hayawezi kuwa mengi, lakini kadri siku unavyozidi kwenda ndipo yanazidi kuongezeka, yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nilipoanza biashara nilikuwa natengeneza pesa kidogo sana zamani, lakini imefika mahali leo mimi natengeneza almost milioni, nikichukua accumulation yote nikaiweka kwenye mstari, zaidi ya milioni 90 kwa mwezi, ambacho kwa kawaida ukiangalia hiyo pesa kwa umri nilionao wa miaka 35, mtu ni ngumu sana kumpata mtu ambaye anaweza kutengeneza hiyo pesa. Either ni nafasi chache sana, kwa sababu mtu anayelipwa mshahara wa kiasi ambacho mimi nakipokea kwenye makampuni Tanzania unaweza ukahesabu, na yenyewe hawezi kupewa yote kwa wakati mmoja, maana sijui achukue na zile nani achanganye pamoja, lakini mimi napokea kwa mwezi kawaida. Lakini nikiwa katika yote hayo naendelea kuhangaika, bado nimeweza kupata nyumba yenye thamani ya milioni 560. Yaani hapa mwezi wa 10 tarehe 30 napokea check ya dola 200,000 za Kimarekani, ambayo hiyo natakiwa nitumie kujengea nyumba. Basi napewa tu for free. Mbali ukiachana na magari ambayo kila mwaka mimi napokea magari, mbali na safari ambazo kila mwaka ninasafiri. Mwaka huu nimeshasafiri tayari kuja Marekani, ambapo ilikuwa ni safari ya kampuni. Kampuni walipomaliza safari yao nikamwambia asanteni nyinyi nendeni, mimi nabaki. Mimi nimebaki mwenyewe, lakini tiketi yangu ya kurudi bado ipo ile ile ambayo BF Suma walikuwa wamelipa. Kwa hiyo ninaendelea kula msele kwa gharama zangu, lakini nauli ya kurudia bado still ni ya nani? Ni ya BF Suma. Zote hizo ni advantage. Lakini pili, sio hivyo tu. Hapa yenyewe ninatakiwa nifanye haraka nirudi Bongo ili tarehe 20 nianze kuondoka tena kuelekea Dubai. Sasa ukiangalia lifestyle kama hii, kuna mtu mwaka mzima amekaa ndani kama sufuria, hawezi kwenda popote, ameishi ndani tu kama mti, yani mtu hawezi kuhama kwenda upande wote.
Haimaanishi kwamba tumeumbwa tusisafiri. Hapana, kusafiri kuna advantage.
Mm.
Kwanza, advantage ya kwanza, unapiga picha nzuri ukiwa nje ya nchi. Mimi napiga picha nzuri nikiwa nje ya nchi, najisikia vizuri sana nikiwa nimesafiri.
Mm. Mm.
Lakini napata exposure, napata mawazo mapya, nakutana na watu wengi, nafanya connection, najifunza vitu vipya, ninapata hasira ya kuendelea kutafuta pesa zaidi. Nikirudi sasa hivi Bongo, nina hasira zaidi ya mara tano ya kutafuta pesa, kwa sababu tayari nishatafuta chopa kama tatu, nakuta bei ni kubwa ambayo mimi siwezi kufikia. Maana yake nini? Niongeze kipato changu, nipande zaidi ili niweze kufika. Haimaanishi kwamba sitanunua, nitanunua ile ambayo inaendana, lakini nanunua kama mwanzo, nitabadilisha huko mbele kunakoelekea. Maana yake lazima. Nimeenda Las Vegas, nimeangalia watu jinsi wanavyoishi maisha, nimeangalia jinsi pesa inavyotumika. Yaani watu hawajali kuhusu pesa. Nyinyi mnaonaga Mlimani City pale magari yanaingia na kutoka, wenyewe ndo ndege zinavyoingia kupaki na kutoka wanapokwenda kwa ajili ya kula maisha.
Kutoka.
Na huo mji ni kwa sababu ya kula maisha tu, hamna kipya. Yaani ni kwenda tu kula bata tu. Hauna usiku, hauna mchana, yaani muda wote ni sawa tu. Ni wewe unaamua kwamba mimi ngoja nikalale sasa hivi nimechoka, nitakapoamka nitakuja kuliendeleza.
Mm.
Kwa hiyo dunia ina maisha mengine ambayo wewe usipojifunza, usipotembea, usiposafiri, huwezi kuyajua. Wanasema hivi, mtu yoyote asiye safiri anaweza kafikiri mama yake ndo mpishi bora kuliko wapishi wote duniani. Kumbe hapana, kuna wapishi wengine wanajua kupika vizuri ila hujaipata tu experience ya kujua.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao bado hamjaanza biashara, mimi niwatie moyo. Hii biashara ipo kwa ajili ya kila mtu mwenye ndoto. Sio kila mtu, kila mtu mwenye ndoto. Kama hauna ndoto, this is not your business. Hii sio kwa ajili yako. Hii biashara haitakufaa. Wewe nenda katafuta tu watu wanaoposti nguo na wewe chukua zile screenshot zao na wewe posti. Mteja akikuuliza na wewe nenda kamuulize muuzaji, mkiona mmepoteana wote mmekosa, basi umepoteza mteja. Ukiona umepata, endelea kufanya, kwa sababu hizo ndio biashara ambazo kila mtu anajifanya ni mfanyabiashara, anajifariji humo.
Mm.
Lakini mimi nakufundisha biashara ambayo inakupatia mfumo utakao kuingizia pesa kwa uhakika.
Mm.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, lakini mwisho wa siku unatengeneza kipato endelevu ambacho kitaendelea kuingia hata kama ambapo unakuwa umeshindwa kufanya majukumu yako ya kila siku. Lakini nazungumzia kipato ambacho unakitengenezea mfumo, mfereji, wewe unakuwa unaendelea kupata kipato. Mimi sasa hivi nikiangalia income yangu mpaka sasa hivi bonus yangu inasoma milioni 42, lakini mimi sipo Tanzania, sijafanya kazi mwezi mzima, sipo, lakini kwa sababu ya mfumo ambao nishatengeneza mpaka sasa hivi tunasoma milioni 42.
Mm.
Kwa hiyo bado zinaendelea kuji accumulate mpaka nifike mwisho tayari nitakuwa nimetengeneza kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni mimi au mimi nilianza mapema, hapana. Hata wewe mapema yako inaweza ikawa leo kwa sababu ya mwaka 2032. Mimi mwenzako mapema yangu ilikuwa 2015 ambayo matunda yake nayapata leo. Kwa hiyo kila kitu kina kupanda na kuvuna. Biblia inazungumzia kwamba kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Huwezi kuvuna usipopanda. Cha kwanza unatakiwa uanze kupanda kwanza ili mavuno yaje kwa sababu ulipanda. Ila kama hukupanda, hata wakati wa mavuno ukifika hutovuna kwa sababu hakuna ulichokipanda. Kwa hiyo anza kupanda sasa hivi, tengeneza muda, jipe muda, jifunze, jitahidi kuwa bora zaidi, kwa sababu kiukweli hutapata hela kama kichwani mwako hamna kitu. Lazima uwe na kitu. Hiyo inahitaji kujifunza, inahitaji uwekezaji wa akili. Wabongo wengi wanawekeza kwenye vitu vya kijinga, lakini huwezi ukuta wanachukua muda kuwekeza katika ukuaji binafsi, personal development, wanunue vitabu ili wasome. Wana hofu ya vitu ambavyo ni vidogo sana, ni kwa sababu tu hawatengi muda kujifunza, hawataki kujifunza. Leo Tanzania kuna warsha nyingi sana zinafanyika, kuna mafunzo mengi yanafanyika, kuna viongozi wakubwa sana wanakuja, lakini mbongo ni mtu ambaye hana muda wa kwenda huko. Yaani yeye bora aende kidimbwi, lakini hayuko tayari kwenda kwenye warsha kwenda kujifunza. By the way, ndo akikuta kabisa kuna kiingilio, ndo kabisa bora umuue, haendi kabisa. Lakini yote ni kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu kwamba watu hawataki kuzilisha akili zako. Kumbuka, matokeo ya maisha yako ni matokeo ya akili yako, umeilisha nini. Kwa hiyo mimi leo utakayoona sijui na enjoy maisha, na kula vizuri, naendesha magari mazuri, sio kwa sababu ya hivyo vitu, ni kwa sababu vile vitu vimeanza kichwani mwangu. Kichwani mwangu ndio hivyo vitu vilianza. Nilianza, nilitengeneza, nikafanya mambo mengine na uwezo. Sasa leo nafika mahali sasa, kuna wakati nilitakiwa nicheze, sikucheza. Nilikosa ule uhuru kwa sababu nilikuwa napanda mbegu. Sasa mbegu leo imekuwa, narudi sasa kwenye michezo. Ndio maana nanunua makorokoro kama haya ya kuchezea. Hii hapa tu ni milioni 6 ya kuchezea, yani ni milioni 6 million nimenunua yani.
Mm.
Kwa hiyo sina muda, yani nalivaa hii dude, naanza kupata zangu experience zangu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikawa niko hapa lakini mimi niko zangu upande mwingine huko nakula zangu good time, ila nimelivaa dude nimelinunua. Lakini sio hivyo tu, na madude mengi tu ya kuchezea, utoto utoto tu mwingi. Na hii game nyingine inaitwa Nintendo Switch.
Hii na yenyewe ni bei pia, lakini ni ujinga ujinga tu, lakini nanunua. Ni kwa nini? Kwa sababu I have financial freedom, nina uhuru wa pesa, kwamba pesa nayoitoa hainizuii kufanya mambo yangu, hainizuii kuihudumia familia yangu, hainizuii kupata access ya kufanya nini, hainizuii. Lakini hebu jiangalie, wabongo wengi leo wanafanya kazi, akipata 100,000 ameshatenga tayari 100,000, akipata milioni 5 tu tayari mbio kununua kiwanja, amesevu, amepata 700,000 tayari mbio kununua simenti. Wewe utajenga kwa mateso, huwezi kujenga kwa starehe. Yani kujenga kwako inakuwa ni mateso. Mimi hapa nikirudi ninaenda Dubai, nikitoka Dubai nikirudi nina safari ya kwenda China, naenda kufanya finishing ya nyumba yangu. Can you imagine? Naenda kufanya finishing kwa pesa ambayo tayari ipo, nina milioni 210 kwa ajili ya kufanyia finishing. Yani finishing ya tukie kijumba tu kidogo cha Ikwiriri milioni 210 nishatenga. Maana yake mimi nakwenda China pale nawapelekea vipimo vya kila kitu, wao wana design pale pale, tunakubaliana, wanafunga material kwenye container, mimi narudi Bongo, container linakuja, likifika linafika. Kwa hiyo kufanya finishing ni ndani ya wiki hizi 2, nimemaliza kila kitu na nyumba inakuwa kwenye 7 star standard, ambayo hiyo nitakuwa naishi mimi, sio ya kuishi na familia, ya kuishi peke yangu.
Mbili.
Yani mimi tu nikiwa nimevurugwa, kichwa changu kimejaa gesi, naenda napumzika kule, kwa sababu maisha wakati fulani yanatupeleka lesi. Kwa hiyo unapata tu muda unaenda unapumzika. Na pale nimeweka starehe zote, nimeshaweka boti, nimeshanunua farasi wawili, nimeshanunua sijui jet ski, nimeshanunua vyote vipo, na nataka ninunue chopa pia, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Ikwiriri natumia masaa 3 wakati fulani kwa kuendesha gari.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Bado hapo sijakutana na foleni la Mbagala ambalo wakati fulani naweza kanipeka mpaka masaa 6. Nataka ninunue chopa ambayo sintokutana na foleni. Nikitoka Dar es Salaam mpaka Ikwiriri ni dakika 30. Yaani mimi nakupigia simu, oya toka Tegeta basi tuonane Posta. Wewe unaamsha Tegeta na mimi nawasha chopa Ikwiriri. Natoka nafika pale, mambo yameisha. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyotakiwa yawe hivyo. Kwa hiyo haya mambo yanakwenda hivyo. Lakini pia sasa hivi natafuta chopa, nikishaipata model ya chopa na kwenda kuanza kusoma chuo. Yani natakiwa nitafute model, nikishaipata naenda kuanza chuo kusoma. Nasoma kuiendesha, sitaki habari za kutafuta pilot yawe naendesha. Mimi mwenyewe bado kijana, mbona mimi mwenyewe napata mzuka, ndashindaje kuuza sura huku naendesha? Natakiwa niwe naendesha juu afu napunga mkono chini.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo bado yote hayo ni mambo ambayo yanaishi kwenye ndoto zangu.
Mm.
Hizi ni ndoto zangu ambazo mimi nilishazipangia tokea zamani. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kuishi kulingana na ndoto zake alizonazo.
Mm.
Lakini kinachokuamulia ndoto yako ni nini? Ni nini unataka kukifanya. Kwa hiyo ndoto zako ndizo zitakazoamua wewe ufanye nini na ufanye kwa namna gani. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zanguni, maisha mazuri ni kwa ajili yetu. Mungu alituumba, hakutuumba tuteseke. Kama alituumba tuteseke, asingetuleta hapa duniani. Lakini alituleta hapa duniani, alitupatia tu enjoy. Kila mmoja atengeneze mbingu yake kulingana na akili zake zinavyomtuma. Sasa mbingu, mimi sielewi watu wanaposema wanaenda mbinguni. Sasa duniani unateseka, afu mbinguni unaenda kufanya nini? Utateseka hata huko. Sasa wewe assume kwa mfano wanakuambia ukifika mbinguni wanakuambia sadaka, yani yale maisha sadaka zile ulizokuwa unatoa kanisani zile ndo kianzio chako huko mbinguni. Kuna mtu anateseka hapa na akifika mbinguni anateseka vile vile. Kote anapigwa yani, kote ni mkongoto.
Mm.
Lakini kumbe mbingu, mimi ninachoamini, tengeneza mbingu yako hapa hapa, wewe ishi vizuri hapa hapa. Hayo maisha mengine kwanza hatuna uhakika nayo, sijawahi kumuona mtu ameenda mbinguni, hatuna ushahidi, ni mambo ya kiimani. Sasa mambo ya kiimani yasitutoe kwenye, yasituzime data kwenye yale tunayoyaona kwa macho. Mambo ya macho tunayaona, yani sisi tunajizima data kwamba tunawaza ufalme ujao ambao hatuna uhakika nayo, lakini tulionao sasa hivi eti hatuishi, tutakuja kuishi huo mwingine ambao hatuujui. Wewe. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamua kuyaishi maisha haya. Kwa hiyo ninalipa gharama, ninafanya kazi kwa bidii, ninaendelea kufanya kazi zaidi. Na sasa hivi nikirudi Bongo naenda kufanya kazi mara tatu ya vile nilivyokuwa nafanya, kwa sababu nimegundua sina hela. Yaani nimekuja huku ndo nimegundua kwamba huku maisha yanahitaji uwe na pesa ndefu. Yaani unatakiwa kwa siku una spend hata milioni 7 na usikii roho kama inauma.
Mm.
Sasa mimi nikitoa tu, nimetumia tu kama milioni na nusu, naona kama mkwaruzo hivi.
Mm.
Sasa hivi hapa naenda kuchopa, naenda kupanda chopa nalipa $500, nasikia kama kamkwaruzo. Yaani sio nalipa ndio, lakini kuna kamkwaruzo kwenye moyo kana kuwepo, hela yangu inauma.
Mm. Eh.
Sasa hii hela hii si ningekuwa, lakini natakiwa niwe natoa afu roho haiumi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatie moyo kwamba inawezekana.
Mm.
Maisha mazuri ni kwa ajili ya kila mtu. Mungu hakukuumba ili uteseke. Kama unateseka ni maamuzi yako. Kila mmoja alizaliwa akiwa uchi, kila mtu ataondoka akiwa uchi. Kila mtu alikuja akiwa hana nguo, hakuna mtu aliyekuja na chochote. Wote wamevipatia hapa. Kwa hiyo ukiona magari mazuri yanaendeshwa mjini, jua na wewe una nafasi ya kuendesha magari mazuri pale utakapoamua.
Mm.
Usipoamua hakuna atakayekusaidia. Ndugu Mbaraka Mbwambo, nakushukuru sana kwa kunialika kwenye semina yako. Mimi nafikiri sina maneno mengi zaidi, kwa sababu mkiniruhusu niendelee kuongea naweza nikaongea mpaka kesho kutwa. Mimi huwa siishiwi maneno mdomoni, nilishajipangilia siku nyingi.
Mm.
Nina madude mengi kichwani mpaka chenga yani.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana.
Asanteni, nimefurahi kukuona mkiwa mnaendelea kutenga muda wenu kuendelea kujifunza.
Naam.
Nawashukuruni sana, asanteni.
Asante sana kiongozi, nashukuru sana kwa mchango wako na maelezo yako. Mungu akubariki sana, tukutakie usiku mwema. Pole sana na majukumu. Asante sana. Yes, nimeona mikono kadhaa hapa. Kuna watu wamenyanyua, kuna Seni Salama, yes. Kuna mtu ana maswali, karibu. Felix, endelea.
Jamani, kwenye maswali, karibuni sasa, muda wenu wa maswali huu.
Fungua mic.
Asante sana kiongozi. Kwa upande wangu mimi ninashukuru na naendelea kujifunza. Somo la leo ni zuri sana pia na linazidi kutuimarisha, na kama tulikuwa tumeingia kwenye biashara hatujui mifumo, kwa hiyo leo tumepata ufafanuzi zaidi na pia tumeona nyota wa hii biashara ambayo ni kioo kwa kila mtu. Kiongozi Ibrahim, kila mtu amekuwa akifanya kama ni kioo au anafanywa kama ni kioo, kwa sababu tayari ameshapata mafanikio au ameshapata mwanga kwenye hii biashara. Kwa hiyo tumo kwenye kujifunza na tutaendelea kujifunza. Muhimu kama ulivyotufundisha ni kutenga muda na kutoa maamuzi sahihi na kujitambua nini unataka. Kwa hiyo kiongozi, nilikuwa nataka niulize swali moja. Je, inachukua kwa muda gani au takriban miaka mingapi ambayo sasa hapo unaona mafanikio na unahisi sasa hivi mimi yes, niko tayari na popote naweza nikapita? Yaani unachukua muda gani ili mpaka kujitambua na hii biashara kwa kukubali yani au kupata mafanikio kama ambao waliopitia viongozi wetu? Yaani unachukua takriban miaka mingapi kwa mfano?
Sawa. Yes, swali alilouliza Fawazi, inachukua miaka mingapi kuweza kupata mafanikio katika hii biashara? Haichukui miaka mingapi, bali inachukua kiwango cha wewe kuelewa kwa haraka ili kuweza kufanikiwa. Kwa sababu nikisema inachukua miaka mingapi, kuna watu wamevunja rekodi katika hii biashara. Wameanza ndani ya miezi 6 na wakafika katika ngazi ya 9 ya biashara, ngazi ya 10, na kuna wengine wamevunja zaidi ya hapo. Kwa hiyo kikubwa, ili wewe uweze kujiposition katika kufanikiwa haraka kwenye hii biashara, tenga muda wa kujifunza kuelewa kuifanya biashara kwa usahihi. Kiwango cha kutokujua biashara unaifanyaje kwa usahihi kitakulamba na utapoteza muda sana sana sana. Mimi ilinitokea pia nilipoanza biashara, baadaye nikajitafuta, ndo nikaelewa nini kinachotokea, ndo mpaka leo unaniona hapa nimekuwa mentor and coach. Haikuwa rahisi, nimejitafuta mno. Kama alivyosema kiongozi Dr. Ibrahim, imechukua zaidi ya vitabu mimi 26 kuvisoma vya personal development, vitabu zaidi ya 26 ndipo kutengeneza hicho kichwa unachokiona kimekaa hapa katika kamera kinaongea. Haikuwa rahisi, lakini hata wewe inawezekana endapo utapata mwongozo kutoka kwa mentor na atakuonyesha unatakiwa ufanye nini, lakini jitihada binafsi iko pale pale. Sawa, eh? Kwa hiyo dada Fawazi, swali lako ni kwamba inachukua miaka mingapi? Mimi nasema inachukua uwezo wako wa uharaka wa kuweza kuelewa vitu na kufanya. Hicho ndio kitu kigumu ambacho watu wengi kinawashinda. Kwa hiyo ukishindwa hapo utajikuta unachukua miaka 5, miaka 10 kupata maendeleo hata madogo ambayo ingewezekana kuyapata hata katika miezi 6. Japo kuna compound effect law ambapo wakati unajenga biashara ni lazima ujipe sio chini ya miezi 3 ya mwanzo. Hii ni miezi ya learning ambayo ni miezi itakayotumika zaidi katika kujifunza. Hapo hautaona matokeo makubwa ya kifedha, lakini baada ya hapo unaweza kuanza kupata matokeo makubwa. Na wako wengine wanaweza kutumia wiki moja na mwezi mmoja. Wapo nategemea tu na uelewa wako jinsi utakavyokuwa haraka. Yes. Namna jibu lako dada Fawazi nafikiri liko hivyo.
Asante sana kiongozi. Narudia tena hapo hapo kidogo kwenye kujifunza. Je, kikubwa zaidi tunatakiwa kujitwika, yaani kujiweka sana katika kujifunza kitu gani? Kujifunza product au kujifunza njia za kuuza au kujifunza katika njia za kutengeneza timu? Kikubwa zaidi tunatakiwa hasa tuwepo katika sehemu gani ambayo tunajua hapa unapokaa kwenye position hii basi hakika unaweza ukatoboa na ukaelewa biashara zaidi.
Yes, kujifunza kuko sehemu kubwa mbili. Watu wengi wanapoianza hii biashara kuna mahali wanajichanganya. Kuna kuwa networker na kuna kuwa distributor. Mimi nitakapokushirikisha wewe platform ya kuifanya biashara, sawa?
Kwa mfano nikakuonyesha mchoro wa biashara hapa. Naona hapa? Nikakuonyesha kwamba biashara inafanywa hivi. Unatoka star ngapi unakwenda star ngapi, unahama kwa pointi ngapi, mfumo. Kuna system pale. Ukitoka nje ya reli biashara inakubomoa. Lakini point unazitengenezaje? Kuna kutafuta direct na kuna kutafuta indirect bonus. Lakini pia kuna kutafuta nini? Faida za rejareja. Sasa nikikufundisha system hii ya biashara kitaalamu, hii inaitwa networking skills. Hapa nakufundisha namna gani ya kunetwork hiyo biashara. Sawa? Then kuna kukufundisha sasa namna ya kuongea na wateja, namna ya kuwahudumia wateja, namna ya kutatua changamoto za wateja. Hapo tunaingia katika distribution. Kwa hiyo unapokuwa wewe uko katika biashara hii, jua ni wakati gani unapaswa kubehave kama networker na wakati gani unapaswa kubehave kama distributor. Hivyo vitu vyote vinabidi viunganike kwa pamoja ili biashara iweze kwenda. Kimoja kikitetera, ndio utasikia mimi naweza kuunganisha watu lakini siwezi kuuza. Mimi bwana naweza kuuza lakini siwezi kuunganisha watu. Maana yake inatakiwa utafute balance ya hivyo vitu. Kwa hiyo jua ni wapi unapaswa kuact kama networker na jua wapi unapaswa kuact kama distributor. Hapo ndipo mambo jinsi yanavyotakiwa yafanyike. Yes, kuna mwingine mkono. Naona kuna mkono pale juu kwa Huseni na Salama Salma, karibu.
Mkuu, mimi hapa nadhani kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza nadhani tayari umesha kijibu, sababu ndo kitu ambacho nilikuwa najiuliza, je, nitakuwa kwenye mfumo gani?
Ndio.
Lakini naona nadhani umeshanipatia mwelekeo.
Ndio.
Ndio, ndo hicho tu.
Sawa. Dada Salama pale.
Asante sana coach, nimeelewa sana zaidi ya sana. Natumaini nitajifunza zaidi na nitaweza kufanya biashara hii.
Safi.
Katika maswali ambayo nilikuwa nayo kichwani mwangu ni moja ya dada Fawadha aliyokuwa anauliza katika kujifunza, lakini pia nimejifunza zaidi kwa sababu nimejua tukishajifunza kati ya kuwa networker na distributor inakuwaje na discipline pia inakuwaje. Kwa hiyo nimepata majibu kutokana na maelezo ulioeleza. Asante sana.
Sawa, asante sana. Mimi narudisha maiki kwa Bwana Felix Chikaka na yeye atawind up kipindi na kukifunga. Asante sana. Wale ambao hawajaanza biashara tutafutana inbox tuweze kuanza biashara. Juma, naona kuna mkono.
Ndio
Ndio.
bwana, mi huwaga nafurahia sana hichi kipindi ambacho unakuwa unatoa mafunzo kwa watu ambao wanahitaji kufanya biashara.
Ndio.
Sasa mi pia nilikuwa naomba niwe miongoni mwa hawa ambao wanahitaji kufanya hiyo biashara,
Okay.
na pia nimefurahishwa sana na hiki kipindi.
Ndio.
Sasa sijajua najigawa vipi kwenye wakati ambao nakuwa napata somo wakati wa jioni, sababu narudi mishemishe mida ya saa 2 usiku. Sasa sijajua kwa wakati gani nitakuwa nahudhuria kipindi cha jioni. Naomba unisaidie hapo mzee wangu.
Sawa, haina neno. Tutaangalia namna ya kuweza kujengana, lakini ziko video tayari ambazo za vipindi vilivyopita vingi sana ambavyo vina nguvu, ambavyo vinaelezea maswali takriban yote ambayo watu wanayauliza.
Ndio,
Kwa hiyo ukipata muda mzuri wa kujengana na kule kwenye grupu, basi tunaweza tukaanzia kutokea pale inbox tukaangalia nini cha kufanya, itakusaidia ukaweza kuianza biashara na mambo mengine kutokea hapo, ili biashara iweze kuwa rahisi kufanyika katika upande wako. Sawa brother Juma.
shukran, shukran.
Ya, asante sana. Dada Lea, kuna chochote cha kuongea? Karibu.
Anayeongea ni Madam Sandra. Mi napenda tu kumshukuru Dr. Chenza na wengine wote mliokwenda kuhudhuria kwa sababu tumekwenda kujifunza mambo mengi sana. Kwanza kitu kikubwa zaidi ni kwamba tumeweza kuona kiongozi ni jinsi gani anatupendelea, yaani kwamba unapojiunga kwenye hii kampuni kiongozi wetu hana maringo. We imagine kwamba ni mtu mkubwa wa aina gani sasa hivi yupo Marekani, lakini ameweza kutenga muda wake akaweza kuingia kwenye live. Na hata mtu yoyote ambaye ataweza kujiunga kwenye hii kampuni ana uwezo wa muda wote kumtumia message na akapata muda wa kumjibu. Ni kwamba hii biashara ni watu ambao wapo serious na tuna upendo mkubwa sana.
Na wana upendo.
Unapojiunga kwenye Hii kampuni hatuwezi kukuacha, lazima tukushike mkono ili kila mtu na kila mtu anahitaji kuwa na ndoto ya kumfikisha mwenzie mbali, sio wachoyo. Jamani, karibuni sana, karibuni sana, hasa mabinti ambao tunapenda kuishia njiani. Dr. Chenza amezungumzia vitu vingi sana, na nadhani pia ambao tuliweza kuwahi tumeweza kujifunza vingi, na kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kikubwa ni maamuzi yako. Maamuzi utakayoyachukua leo basi ndo mafanikio yako ya kesho. Ukiwaza kwamba tunachokifanya hapa hakifai, basi ndo umaskini wako wa kesho, lakini ukichukulia kama faida kubwa, basi ndo utajiri wako wa kesho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, mimi narudisha maiki kwa Felix. Felix, basi tufungie kipindi kwa dua na sala. Asante sana.
Jamani,
Jamani, mi nawashukuru kwa ushiriki wenu katika kipindi hiki. Nashukuru kwa utulivu wenu na usikivu wenu. Naamini kuna kitu ambacho umekipata ambacho kitakuwezesha kufanya movement ya maendeleo yako kuanzia hapo ulipo kwenda mbele, na hii ikiwa ni physical na kwenye mental pia. Ina maana kwa hapa tutaendelea na session zinazofuata kadri tutakavyokuwa tunapata muda na tutakuwa tunataarifiana kwenye magrupu yetu. Kwa ambao hamjaanza sasa, ni muda wa kufanya maamuzi, kwa sababu umeona kuna interval ya process ambazo unatakiwa kuzipita mpaka kuyafikia mafanikio yako. Kwa Dr. Chenza yeye umemsikia imemlamba kuanzia mwaka 2015 alipochukua maamuzi hadi leo mwaka 2024 ndo anakula matunda ya kitu alichokipanda huko, lakini hajakwambia katikati hapo alipitia nini. Ni programu ambayo alifanya imempa mafanikio, japo kapitia baadhi ya changamoto pia. Kwa hiyo mimi nawapa moyo tu kwamba mlio tayari kujiunga, karibuni sana, kwa sababu mafunzo mtayapata na njia za kufanikiwa mtazipata. Na kwa nukta hiyo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kwa video zingine kama hizi zipo YouTube kwenye ukurasa wa Mbaraka Mbwambo, utaingia utazikuta, utaangalia kwa kujifunza zaidi. Kwa kufunga kipindi hiki, unaweza ukachukua mkono wako wa kulia ukaweka kwenye moyo wako na ufuatishe maneno nitakayosema. Unaweza ukawasha maiki yako ili twende pamoja. Sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mimi sitokata tamaa.
Mimi sitokata tamaa.
Mimi sitokata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Mungu nisaidie.
Amina sana, tunawatakia usiku mwema. Bye bye. Mkaote ndoto nzuri sasa, yote mnakimbizwa.
Bye, bye, bye. Asante, asante, bye.
Amina.
Bye bye.
Bye.